Ili uweze kufanya modeling vizuri, nilikwambia kwamba ni vyema ukawa una reference image. Sasa ndani ya Blender kuna namna ya kuingiza reference images, ambapo zipo namna nyingi ambazo ni tofauti tofauti. Nitakuonyesha chache ambazo zitakusaidia kwa sasa. Ya kwanza kabisa, nikiwa katika front view namna hiyo, nimepress 1 katika number pad and then shift A katika add menu hapa, unaweza kuona hapa kuna image hapa hivi image, and then kuna subcategory ambapo kuna image kama background afu kuna reference. Ukichagua kama reference, maana yake unapelekwa katika hard disk yako, hard drive yako, ili uweze kuchagua hiyo image au reference, image reference ambayo unahitaji specific. So labda mimi ninakwenda kutoa reference yangu katika folder hili hapa la texture. So nimeingia mpaka kwenye texture na hapa hivi labda sioni kwamba hii image specific, yani sijaikalili jina kwamba naitaka ipi. Unaweza ukaja hapa katika thumbnails afu uka click hapo and then uka display image ulizo nazo by the way. So mfano labda ninataka hii hapa ya Tom and Jerry. So nikiclick hii hapa Tom and Jerry and then nikasema load reference, unaweza kuona imetokea ndani ya Blender namna hiyo. Tayari nina reference yangu ndani ya Blender. So inaweza kawa hapa labda nika press G and Y nikairudisha nyuma namna hiyo, and then yeah, nikawa naiangalia huku labda ninafanya sculpting au nafanya modeling ya Tom and Jerry au kitu chochote kile ulichokiingiza. Sio tu lazima iwe Tom and Jerry, lazima inaweza ikawa labda ni glass, inaweza ikawa ni kikombe, kitu chochote ambacho unaweza ukawa unataka ukifanyie kazi ndani ya Blender unaweza ukakiingiza and then yeah, ukawa unafanya modeling hapa huku ukiwa na reference unakiangalia hapo hivi. Ila ukiwa umeichagua hiyo reference yako, ukija huku pembeni huko katika properties unaweza ukaona kuna hii hapa katika properties kuna data ya image imekuja. Nikiclick hapa unaweza kuona kwamba jina ni empty kwa sababu hii hapa inakuja kama empty ndani ya Blender, na display as image size yake ni mita 5. Unaweza ukaiongeza ukubwa kama unataka na vitu kadha wa kadha hapa ambavyo hatutaviangalia katika video hii, ila tu nimekuonyesha kwamba unaweza ukaleta image yako ndani ya Blender kama reference namna hiyo. Ama la, njia rahisi nyingine ni kwamba unaweza ukafungua folder lako ambalo ndio lina hiyo image. Kwa mfano hiyo image nimeitoa hapa hivi ya Tom and Jerry, and then nikai click and then nikai drag mpaka kwenye Blender namna hiyo, nikaiachilia ikaja simply like that, itakuja kama vile katika add menu. Utofauti tu ni kwamba yenyewe itajialign pamoja katika view ambayo wewe uliopo. So kwa mfano nikiwa hapa hivi, yani Blender ikiwa hivi katika view hii hapa, katika perspective hii hapa, maana yake nikija na image yangu nikaiweka, unaweza ukaona kwamba inaonekana vile ambavyo mimi naiangalia Blender. So ni muhimu sana kabla ya kuileta uwe katika front view au side view au top view kulingana na wewe ambapo unahitaji namna gani itue. So nikija hapa nikiachilia, unaweza nika press G labda nikaileta center, unaweza ukaona kwamba imejialign katika X axis na Z axis vizuri kabisa namna hiyo. So yeah, hiyo ni image reference ndani ya Blender. Tutakwenda kuiangalia namna ya kuileta image reference kipindi tunakwenda kumodel object mojawapo ambayo tunaichagua, tunajiandaa kuimodel tukiwa ndani ya Blender. So yeah, endelea kuwa pamoja nami katika video inayokuja.